Prier et dire: Seigneur, parle-moi.
Unaweza omba vizuri kusema Bwana sema nami, Bwana sema nami,
Seigneur, parle-moi. Parle-moi, mon Dieu, mon roi, je vais t'écouter.
e mfalme wangu sema nami, nataka nikusikie.
J'ai besoin de ta parole ce matin.
Nahitaji neno lako asubuhi ya leo, niponye kupitia neno lako, nibadilishe kupitia neno lako,
Guéris-moi par ta parole. Change-moi par ta parole ce matin. Et glorifie ton nom dans ma vie.
na ulitukuza jina lako tena, tukuza jina lako tena maisha yangu,
Glorifie ton nom dans ma vie. Glorifie ton nom dans ma vie.
jina lako maisha yangu.
Merci Seigneur. Asante Bwana kwa neema yako. Merci pour ta grâce. Merci pour tout. Amen. Merci, tunaweza ikala, tunashangilia kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu mara tena katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu. Na tunashukuru Mungu kwa kuwa tena pamoja asubuhi ya leo. Nimebarikiwa sana na mtumishi wa Mungu Papa Shama kwa marque ya confiance na mama, merci beaucoup kwa upendo. Merci aussi kwa kalite yake ya mzuri sana. Na mimi najua jinsi Mungu ametukutanisha, tutasonga mbele pamoja kabisa. Nasema merci à toute l'église kwa disponibilité yenu na kujitoa, dévouement yenye mko nayo juu ya kazi ya Mungu. Niliona au courant ya semaine mvula ilikuwa inanyesha, mais mulipambana kwa ajili ya kukua hapa. Basi Mungu alipe ile hatua na ile bidii yenye mko nao katika jina la Yesu. Kama vile mtumishi wa Mungu alisema, leo nilisindikizwa mzuri sana. Nilisindikizwa na mke wangu Mama Alice, kwenye iko atasimama tena tumpokee, sababu anatupepea tu na sisi tunashangilia kwa ajili ya utukufu ya Bwana. Yeye njo Mama Alice na mtoto mwenye naye njo mtoto wetu wa kwanza, jina yake Aurore, na ni mama mzuri sana na nilea mzuri sana. Najua nikisimama en forme ni juu anafanya kazi nzuri sana. Mama, Mungu akubariki na merci kwa kazi. Na tumesindikizwa na watumishi wa Mungu, Pastor Joel tulikuwa naye Mjuma, atasimama tena tupepee tu malgré mzee shamsimamisha. Ni mtumishi wa Mungu mzuri, nampenda sana na ni mwalimu mzuri sana. Tena ni rafiki wa karibu kabisa. Haiko yeye peke, na tuko pembeni yake na Dr. Prince Amini, naye atasimama tu kwa utukufu wa Bwana, tunamkaribisha. Asante sana. Mwalimu mzuri sana, mpole lakini ana maneno mazuri, tena neno yenye iko inspire. Amen. Tusiponde muda sababu naona wakati nakimbia. Muniruhusu tufanye usomi wa neno la Mungu. Tutasoma portion tatu za écriture, na zile portion tatu zote ziko mu Genèse. Tunaanza na Genèse chapitre 27, tunasoma verset 41. Tunaweza tena simama, pardon, kwa kuheshimu neno la Mungu. Zingine tutasoma na tunaikala, lakini tuisome na tunasimama. Genèse chapitre 27 verset 41, nous lisons au nom de Jésus. La Bible dit: Ésaü conçut de la haine contre Jacob à cause de la bénédiction dont son père l'avait béni. Et Ésaü disait en son cœur: les jours du deuil de mon père vont approcher, et je tuerai Jacob, mon frère. Amen. Tunaweza ikala. Genèse 32, 24 kushuka.
32, 24e verset tunasoma, inasema hivi: Jacob demeura seul. Alors un homme lutta avec lui jusqu'au lever de l'aurore. Voyant qu'il ne pouvait pas le vaincre, cet homme le frappa à l'emboîture de la hanche. Et l'emboîture de la hanche de Jacob se démit pendant qu'il luttait avec lui. Il dit, laisse-moi aller car l'aurore s'élève. Et Jacob répondit, je ne te laisserai point aller que tu ne m'aies béni. Il lui dit, quel est ton nom? Et il répondit, Jacob. Il dit encore, ton nom ne sera plus Jacob, mais tu seras appelé Israël, car tu as lutté avec Dieu et avec des hommes, et tu as été vainqueur. Jacob l'interrogea en disant, fais-moi, je te prie, connaître ton nom. Il répondit, pourquoi demandes-tu mon nom? Et il le bénit là. Jacob appela ce lieu du nom de Péniel, car dit-il, j'ai vu Dieu face à face et mon âme a été sauvée. Amen. Tunaruka mara moja 33, 1. Nataka uelewe ile histoire. Jacob leva les yeux et regarda, et voici Ésaü arrivé avec 400 hommes. Il répartit les enfants entre Léa, Rachel et les deux servantes. Il plaça en tête les servantes avec leurs enfants, puis Léa avec ses enfants, et enfin Rachel avec Joseph. Lui-même passa devant eux, et il se prosterna en terre sept fois, jusqu'à ce qu'il fût près de son frère. Ésaü courut à sa rencontre. Il l'embrassa, se jeta à son cou et le baisa. Ils pleurèrent. Parole du Seigneur. Tushangilie sasa mzuri juu ya usomi wa neno la Bwana. Depuis mercredi tulikuwa pamoja na tuliendelesha thématique ambao Mungu alikuwa aliweka kwa moyo wa mtumishi wake ambaye ni malaika wa mahali, ambaye nasema faida za kuongozwa na Mungu au faida za kumtegemea Mungu. Kuna mambo mengi tuliona, kila siku ilikuwa na historia yake, na naamini leo tena itakuwa na historia ambayo itatubariki sana. Nataka niongee leo kusema kama tukitembea na Mungu anabadilishaka jina zetu. Nataka waambie jirani, Mungu anabadilishaka jina. Ambia wa ngambo yote, Mungu anabadilishaka jina. Ilianza na mwanaume moja ambaye maandiko ina reconnaître kukuwa patriarche katika Biblia. Naye anaitwa Jacob au Yakobo kwa Kiswahili. Huyu alizaliwa na ndugu yake alikuwa anaitwa Esau, na walikuwa mapasa. Yakobo alikuwa mdogo, Esau alikuwa mkubwa wake. Baba yao tunajua anaitwa Isaka. Isaka ambaye alikuwa mtoto wa Abraham. Na maandiko yanasema Mungu alitembea miaka mingi na Ibrahimu. Najua katika Biblia Mungu alifanya 100 ans ya kutembea na Abraham. Mungu alianza historia yake na Abraham na iko na 75 ans. Abraham akakia kufa na iko na 175 ans. Pour dire balifanya centenaire na Mungu. Na mwizi 100 ans Abraham, Mungu alimpromettre promesse ya mtoto yenye ilikia timilika 25 ans après parcours yake na Mungu. Ni kitu nampendeaka Mungu, tukianza naye safari, kuna mambo mengine huwa anatuaidia yanaweza kawia, lakini yatatimilika.
Mungu akikwambia kitu hakikisha kama iko siku utakiona. Hata kama inaonekana inakawa. Mungu si mwanadamu ili aseme uongo, ni vile neno lake linasema. Na si mwana wa mtu ili ajute kwa maneno aliyoyasema. We amini tu alichokuahidia, ipo siku utakiona. Hata kama majira yanaonekana kuwa mabaya, Mungu akikuambia kitu kitafikaka tu mwisho na mwisho. 25 ans ndio likamata Abraham pour que Isaac akuye. Na Abraham alianza désespérer au point que akasikiaka conseil ya bibi yake Sara na bakafabrike Ismael. Lakini Mungu alikuwa haone Ismael kuwa murizi wa Abraham, alikuwa anaona Isaka kuwa murizi wake. Na maandiko yanasema waliishi utasa kabisa, sababu Mungu akitembea na sie kuna kuwa tu probleme zenye anatukutanaka nazo. Mekitu mimi napenda Mungu hamalizake na sie na probleme zenye alitukutanaka nazo. Anakuyaka maliza probleme, kisha tunaendelea na vya mpya vizuri vyenye Mungu analetaka mu maisha yetu. Na mimi naomba ikuwe vile wewe unatembea na Mungu, kila kibaya kenye kilikuwa mu maisha yako Mungu akimalize na alete ushuhuda katika maisha yako. Basi Isaka akazaliwa. Kwa bahati mbaya Isaka kufikia umri fulani mama yake Sara akakufa. Na Isaka alikuwa inconsolable, ndio vile maandiko yanasema, pour que akwe consolé, baba yake Abrahamu akadeside amuoe Isaka. Na akamtuma mtumishi wake ambaye ni mmoja wa wazee katika nyumba ya Abrahamu, na akamtuma aende mbali sana kwa ajili ya kwenda kumtafutia mwanawe mwanamke, na akamwambia usimtafutie mtoto wangu mwanamke muhimu mazingira tunaikalako, lakini uende ku familia yetu. Juu zamani bandugu walikuwa na wanaka hapo kwao. Amen. Zamani ilikuwa naruhusiwa bandugu walikuwa na bebana hapo kwao. Edera hata Sara alikuwa dadake na Abraham. Huyu huyu Sara mamake na Isaka alikuwa dadake na Abraham. Ndio vile maandiko yanasema asema alikuwa tu habachangie mama, mebaba alikuwa mumoya. Maana walikuwa na ADN moya, baba moya, ba mama mbalimbali. Na Eliezer akaenda akamutafutia Isaka mwanamke, ni pale akapata Rebeka, akamtosha Padan Aram na akamleta Kanana, akakia mleta Hebron, mahali ambapo Isaka alikuwa anakaa na babake Abraham. Ndoa ikafanyika, wakafanya miaka 20, miaka 20 ya utasa, 20 ans ya sterilité. Napenda kitu moja maandiko nasema, ukisoma kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 21, maandiko nasema Isaka akaomba Mungu kwa ajili ya mke wake aliyekuwa tasa, na Mungu akamjibu. Rebeka mke wake akachukua mimba. Manake sterilité ya Rebeka na Isaac haikuwa probleme ya tumbo ya Rebeka, lakini sterilité ya bunyumba yao ilikuwa ni probleme ya kinywa ya Isaka. Nisikilize mzuri. Balifanya miaka ngapi ya bazale? Mesiku yenye anaomba Mungu, ile ile siku Mungu akamsikia na bibi yake akabeba mimba. En d'autres termes, angeombaka mbele, anaona ina ne bibi ya concevoir, angeomba Mungu angemsikia, angemsikia. Sona kama angemsikia na angekuwa amemaliza retard yenye balikia pata kule mbele. Bien aimé, kama hauombe retard zinaweza jiaccuser mu maisha yako. Maombi iko na uwezo ya kumaliza retard, kitu kenye kilikuwa destiné kupatikana après 10 ans, muombaji maombi yake inaweza kikokota hii mwaka na anakiishi. Nijua iko kule, njoo message yangu iko pale, kuko vitu ya grave. Jacob manake kama anachelewa kuzaliwa ni juu baba yake alikawia kuomba. Jacob ni patriarche ya nani? Si ni Yakobo ni patriarche wa Yesu.
Mnajua kama Yesu anaitwa fils de Jacob. Mgénéalogie Matthieu, Biblia inasema Jésus-Christ fils de David, fils d'Abraham. Banaanza sema baba yake na Yesu. Banaanzia kwa Abraham, banashuka Isaka na banashuka Yakobo. Pour dire quoi? Yakobo kukuya njo alikuya sele lignée yenye Yesu atatokea ndani. Or huyu Yesu njo mwenye ataokoa dunia mzima. Manake retard ya Isaka kutoomba ikakawisha Jacob. Or plus Yakobo anakawia, plus dunia nawe nachelewa kuokolewa. Manake banaombaka banaweza leta sali kwenye ingekuwa na retard. Mimi naomba Mungu afanye vile kwenye retard ingeonekana maisha yako. Maombi yenye uko naomba mwi 40 jours imalize ile retard au nom de Jésus. Mtu wa imani aseme amina zaidi ya jirani. Yakobo akazaliwa, na hapa njoo ujumbe naanzia mbele azaliwe. Maandiko yanasema Rebeka sana beba mimba, tumbo ikaanza msumbua, akaanza sikia maumivu ya kuexagérer. Haikukuwa seo macontraction za nani za kwenda zala, lakini ilikuwa mimba ingali muutoto, anaanza sikia vitu vinaharibika, mpaka maandiko yanasema Rebeka akasema kama kubeba mimba ni kuteseka hivi, sio mwe singebeba mimba. Alikuwa hajue kama saa yenye hakukuwa na mimba hakupata problem, mesa mimba inaingia njo probleme inaonekana. Narudilia bien aimé, mwenye hana kia maana habampigie vita, me mwenye iko na kia maana vita inakuwaka tu. Maana ukisikia watu wanasema sema mingi, elewa tu kama muweye muko kitu cha maana ambacho kinaacha watu wanakosaka amani. Na ile vita yenye Rebeka anapitia, maandiko nasema, na njoo mimi napenda, hakulilia mwanadamu, akaenda omba Mungu. Elle est partie consulter l'Éternel. Muvita yako yenye unapitia, endea Mungu, njoo mwenye anaweza kusaidia na kukupigania katika vita zote. Mkuendea Mungu, njoo Mungu akamwambia mtumbo yako muko taifa mbili na wanapigana kwa ajili ya ukubwa. Na Mungu akanyotea Rebeka siri akamwambia, lakini mdogo atatawala mkubwa. Hapa ndio vitu vinaanzia. Manake Jacob na Esau katika tumbo hamkukuwa mkubwa na mdogo. Juu kikita determiner au kikita definir mkubwa na wa mwisho ni kuzaliwa. Nadhani kama banyabade biko hapa watatuambia bien, saa yenye waliendaka kweko banabambia kiliko na mapasa, hakukuwa najua nani atakuwa mkubwa muile mapasa na hakukuwa najua mdogo. Ni kuzaliwa yabo njo lidetermine nani mkubwa na nani mdogo. Sasa haba watoto mbili mtumbo wanaanza pigana juu mkubwa atoke na mdogo naye atoke baadaye. Muikupigana, Yakobo angekuwa na uwezo ya kupigana na ndugu yake, me Yakobo akaacha bamushinde. Bien aimé, kuko vita zingine usipiganake, acha bakuganye juu ni ushindi yenye haita kubeba fasi. Ça c'est très fort. Mungu alisema mdogo atatawala nani? Munijibie, mdogo atatawala nani? Manake Yakobo angeganya ka grand frère yake kishazaliwa wa kwanza, dunia ingesema ni frère au ni fils aîné. Mais Mungu anasema malgré uko fils aîné, wewe ndio tatawaliwa na mdogo wako. Usitakake onekana juu hapa Esau alipenda atoke kukua mbele na hana kia maana. Jacob akaelewa nikitoka mbele na sina kia maana ndatawaliwa. Kumbe umwe nikuwe wa nyuma retardataire, mais mimi nakuya na kia maana. Mumaisha par moment acha bakutangulia batangulie, mehakikisha uko nyuma na kitu kenye dunia na kuwaka nakyo besoin. Ce qui était important, c'était la promesse attachée au cadet. Ce n'était pas la position. Oh, je vais dire, mwenye alizaliwa wa kwanza, il avait la position familiale, mais il n'avait pas la provision. Parce que la provision, c'était la parole prophétique. Le cadet va assujettir l'aîné. Njo vile mdogo atatawala mkubwa. Manake nikizaliwa mkubwa, dunia itanipatia première place, mais Ya Mungu mimi njo ndatawaliwa. Bien aimé, acha bakuonekana baonekane. Me Mungu sana kuona, anasema unje iko na kia maana. Na nilisema zamani, hata ujitie mbele kama hauna vya maana, batakuachaka wanatafuta mwiko mbali, meiko na kitu kia maana. Kumbe tusitafute kuonekana kwa macho ya watu, lakini tutafute Mungu atuone na tupatie vya maana zaidi. Et ça c'est la chose qu'il faut retenir. Mais la deuxième des choses, mkuzaliwa yao, la Bible dit, saba anatoka, Esaü anatoka wa kwanza, Jacob akabana talent ya grand frère yake. Très intéressant. Même si nimemwacha aganye, maana ameonekana iko vigoureux kunizidia mtumbu. Dunia ita reconnaître yenjo iko na force. Qu'est-ce que je vais faire? Sitamuua. Ah, très intéressant papa. Est-ce que mnajua kama wangepiganaka mumoya uwe mwingine na ile promesse ingekuwa na maana? Yakobo anajua gisi anatoka wa mbele, sitamuua juu nikimuua akitoka morne kisha nitoke, sitakuwa na mwenda tawalaka kule mbele. Kumbe ni feni nimwache atoke, me force yake inikokote. Wakati ingine conserve vya maana vyenye uko navyo. Ukiona mtu iko na nguvu kukuzidia mudomene fulani, usimuue, usimudetruire, lakini jiatashe kwake, force yake inaweza kufikisha kwenye nguvu zako hazinge kufikisha. Ile jo tunashindwaka. Unaona mwenzako anaendelea, critique. Utakritike mwanaendelea ye mu maisha. Mwenzako akikutangulia banana naye anaweza kufikisha kwenye haungefikaka. Akabana talent yake na force ya ndugu yake kamtosha. Na troisième des choses, haraka haraka, maandiko yanasema saba anazaliwa mumwaka akaitiwa Esau, mwingine akaitiwa Jacob. Ndakuwa rudia pale sanda ingia kule changement ya identité. Mais niguse hapa mbio mbio. Biblia inasema mumoya akakuwa muwindaji. Le grand frère Esaü, lui il était un habile chasseur. Mais Jacob, Biblia inasema akakuwa mtu wa kuikala mu matente. Et plus tard akakiaka kuwa berger. Si mnakumbuka kama alifanya 20 ans iko nachunga kondoo za bamuko yake Jethro et plutôt Laban. Si mnakumbuka? Sasa ni kimya ya kusikia au ni kimya ya kutokuwa na mie? Biblia inasema Esau alikuwa muwindaji, tena muwindaji maarufu, muwindaji wa machachari, muwindaji wa kuenea, un habile chasseur. Manake iko na urahisi ya kuwinda. Me Yakobo yeye hakukuwa muwindaji, alikuwa wa kuikala kunyumba hemani na anakuwa mchungaji. Tuko pamoja? Mais notez bien, mumoya ni muwindaji, mwingine ni mchungaji. Hamuone kama biko na point commun, relation na manyama. Wote biko na relation na manyama. Mais mumoya relation yake na manyama ni juu ya kuzimaliza. Mais mwingine relation yake na nyama ni juu ya kuziprotéger. Dans la vie, mnajua kama Biblia inatufananisha na manyama. Et d'ailleurs, nikamate mfano. Yesu anasema yeye ni mchungaji mwema. Mais mchungaji wa manini? Ni kondoo za mpori, ni kondoo za kunyumba. Si kondoo mimi na wewe ndio kondoo za Bwana. Yesu sana anasema kondoo zangu wananijua kwa sauti. Si pale kwa nasema juu yetu. Geukia jirani mwambie unakuwa tu kondoo. Mwambie mbele ya Mungu hapana ile kondoo yetu tunakulaka. Hii kondoo ya Mungu, mwambie uko kondoo ya Mungu. Sasa kama uko kondoo, mnaona kama Jacob alikuwa na relation na manyama. Esau naye iko na marelation na manyama. Notez bien, Esau ukimtia muparki yenye na yala manyama, après 5 ans utarudia alishazimaliza zote. Mais Yakobo ukimpatia nyama mbili, dume na diki, après 10 ans utakutanaka ferme ya manyama. Or Esau iko na uwa manyama, hajue kama mupla ya Mungu jua bariki wake il faut nyama. Na Yakobo naye jua bariki wake il faut nyama. Bien aimé, Mungu anaweza kuletea watu. Ukikuwa na tabia ya Esau watakukimbia. Juma nyama zikijua Esau ule zinakimbia mara moja, zinasauve maisha yako. Mais zikijua ni Yakobo zinamsogelea. Ukikuwa na tabia ya Esau watu watakuwa na kukimbia, lakini ukikuwa na tabia ya Yakobo watu watakusogelea.
Na bale bale watu benye unakimbizaka peut-être bale njo mtatokea mwenye atakuwa baraka ya maisha yako. Jifunze kuentretenir relation mzuri na watu, jua ujue nani Mungu atapitiaka, jua kubariki. Asi balikuwa vile, lakini kitu kingine mnapenda haraka haraka aseme la Bible dit Esaü, et plutôt Isaac aimait Esaü parce qu'il mangeait de son gibier. Ndio vile Biblia inasema Isaka alikuwa anapenda Esau sababu alikuwa anakula nyama ya mawindo yake. Mais Biblia haishi pale, inasema mais Rebecca aimait Jacob. Manake kuko condition yenye naacha Isaac anapenda Esau. Mais upendo ya Rebeka kwa Jacob haina condition. En d'autres termes, Esau kama hana nyama ya mawindo, Isaka hawezi mpenda. Mais Rebeka yeye hata Yakobo amupe kitu, anampenda tu. Usitembee na mtu mwanakupenda juu ya kitu. Juu siku utakosa kile kitu atakukimbia. Tembea na watu ambao hawalenge kitu kwako, wanakupenda gisi uko. Bwana asifiwe. Mena miaka kasogea, un jour Esaü alienda winda akakosa nyama. Akarudia na Yakobo iko napiga sauce. Kama ilikuwa maragi, mimi na wewe hatujui. Ile naita tu aseme ilikuwa ni chakula ya lentille. Mais ilikuwa tu sauce. Esau anarudia alishachoka. Mwile mchoko amekosa nyama ya kuua. Anakutana Yakobo iko na kalanga bora yake. Akamwambia, petit frère, mimi nasikia njala. Unaweza nisaidia na hii sosi, hii mchuzi ni kule kidogo? Sikia petit frère akamwambia, kukuima siwezi kuima. Mais juu nikupatie kuko condition. Ase condition gani? Ase uniuzishie leo na unilapie kama unaniuzishia nini ye mnajua? Oui, droit, ça c'est très intéressant. Jacob akamwambia Esau, juu upate hii chakula yangu na kuomba tuchange, nikupatie chakula, wewe uniuzishie haki ya ukubwa. Pourquoi Yakobo akumwambia niuzishie bu grand frère? Mais anamwambia uniuzishie droit d'aînesse. Manake sina besoin ya position yako. Juu na dunia yote najua kama frère aîné ni wewe Esaü. Mais yenye niko navyo lazima ni droit ya ile position yako. Oh, bukubwa bila droit d'aînesse, haki ni kichambo, ni kitusi. Position bila vya kuvaloriser ile position ni jaribu. Tusivunjane moyo, tuambiane kweli. Kuko mamwili zingine Mungu anakupatia haka zinaacha watu wanakuwa na kuima, kumbe hauna kitu. Mamwili za vile naambia baba, kama unajua ningali crise, usinipe lumwili moya hivi lutaacha watu wanakuwa na neema, bawaze niko na kila kitu. Ambia Mungu au-delà ya hii mwili, leta vya kuheshimisha hii mwili. Bien aimé, usikuwe na mwili ya kufanana franka na hauna, ni erreur. Ambia Bwana nipe franka juu iheshimishe aspect yangu. Nyi muniambie tu mtu ajiite prophète na hana unabii. Prophète, mais ukimwambia tabiri, ase acha nitafute. Haona nabii haiko vya acha nitafute. Hautaambiaka Samson ba Filistini bale akwambie ngoja nipige pompage. Ba Filistini bale nguvu ziko disponible, juu abaangushe. Mlishawahi sikia Yusufu anasema, bo gisi Farao lota niachie wakati niende omba. Basi Farao iko na wakati ya kuachia. Pale pale hakikisha gisu unaonekana na Mungu akupatie vyenye vinaonesha gisu unaonekanaka. Amina katala baba ma apparence za mubaya.
Banatuona tuko na maisha, kumbe tunapigwa. Jo naenda shangalo naambia mtu nisaidie. Asei naona weza lomba. Tunakatali ile maisha au nom de Jésus. Batu bakituona, batu bakituwazia makuta, bakutane tuko nazo. Bakituwazia vizuri, bakutane tuko navyo. Ase mi utaniuzisha tu droit d'aînesse. Manake mi ndabakia petit, mais mi njo niko na vya kuvaloriser position yenye uko na. Muombaji, ukijiita muombaji na hauombaki, acha. Mi naenda kumulima, mi naenda omba. Ukienda panda mulima na haukuomba, ulienda tu fanya sport, mais haukuenda omba. Jeûne ya bila kuomba ni régime tu njo uko nafanya juu ugonde. Bien aimé, hakikisha kenye uko nakyo comme jina, uko pia na vitu vya kukivaloriser. C'est ça Jacob. Jacob yaliwinda. Na hapa niandikie hii kama uko naandika. Est-ce que mnajua kama sauce ni ya kutia munini? Ni kukula. Itabakia permanent. Niulize, chakula ni ya siku zote? Hii yenye alipiga leo, akiacha 2 jours sita chache na haribika. Kwanza à l'époque abakuwaka na mafrigo, macongélateur, manake ingeharibika tu. Mebu kubwa, si hayo ni ya siku zote? Plutôt droit d'aînesse, si hayo ni ya siku zote? Maake Jacob ni genre ya mtu mwenye iko tayari kusacrifier kiasai juu apate kenye kitabakia naye siku zote. Bien aimé, par exemple, le salut que tu as, c'est un salut yenye iko permanent, yenye takubebaka mpaka uzima wa milele. Usiitike ipoteza juu ya kitu kenye kitakusaidia tu saa hii, kisha kesho tena unakuwa mubezo. Mpaka saa yenye banaambia Esau vile, Esau naye kiwerewere akasema, voici je m'en vais mourir, nikikufa hii haki ya bukubwa itanibeba wapi? Ona, usikuwa nacheza na vya maana vyenye uko navyo. Nakwambia kile kenye we haukamate na valeur, kuko mwingine analiaka akipate, shika sana ulicho nacho. Ma sœur, Mungu anakupa buyana. Haujua kama ni neema kuzaliwa wakiana. Kisha unatajifanya jouet ya kila mtu. Iya, ungejua kama kuko tu lubose moya tena lwa kuokoka lunaombaka lukutana nake na we. Hauwezi itika ukuwa na kuwa jouet ya kila mtu. Usipoteze valeur yako juu ya vitu vyenye viko éphémère. Soyons comme Joseph. Joseph bibi ya Potifara anampropose. Bien aimé, bange kushaka pamoja. Hakuna mwangejuaka. Siri ingechungiwaka, mais angekuwa ameharibisha na kuobscurcir destinée yake. Mais Joseph akajua au moins ningie mprison, réputation yangu iharibike, mais nimegarde honneur yangu na yenye Mungu aliniandaliaka kesho bisichafuke. Tuko pamoja bandugu. Bandugu tuko pamoja. Sasa mu maisha ukuwe na jua poteza vyenye ni vya sai, vye vinaweza kusaidia leo juu kesho tena ukuwe mu besoin, juu upate vyenye vitakuwa na kusaidia siku zote. Bwana asifiwe. Basi bakauzishiana na Biblia inasema seme c'est ainsi que Esaü méprisa les droits d'aînesse. Kumbe Mungu alalaki. Siku inafika mzee hapo Isaka alishachoka macho, haone tena. Anaita mtoto wake mwenye anapendaka. Esau anamwambia, mtoto wangu, uende mpori, uende ni uindia nyama, unipigie sauce mchuzi gisi mimi napendaka, kisha nikule nishibe, alafu nafsi yangu ikubariki. Esau akakamata karkoa yake, akamata arke yake, akamata na flesh, akaenda mpori. Kumbe Rebeka alisikia ile maneno. Rebeka kuisikia, akaambia mtoto wake, Peti, usicheze, nimesikia vya yako anasema natabariki grand frère yako. Or mi Mungu aliniambiaka wewe ndio utabarikiwaka, wewe ndio utamtawalaka. Kumbe ingia tu hapa nyuma, nyuma ya nyumba, twala vitoto mbili ya mbuzi, chinja, Mimi ndakufanyizia kazi, ndapiga sosi gisi babako anapendaka. Biblia nasema Yakobo akaogopa akasema, mama, papa akijua kama ni mie haiko Esau, si hata ni laani. Sikia vyenye Rebeka kamwambia. Et plutôt oui, sikia vyenye Rebeka kamwambia. Aseme kama kuliko ubarikiwe utalainiwa, ile laana isikupate, iniangukie mimi. Huyu mama alikuwa anapenda mtoto wake. Mwenye anakupenda hapendeki amubaki kufikie. Mwenye anakupenda anapendaka vya mzuri njoo bikufikie. Attention kutembea na mtu mwenye kila kibaya anapenda kikuwe kyako na kizuri njoo kyake. Tutakiane mema kama tunapendana. Yakobo akafanya vile, mamake akamvalisha ngozi ya ile mbuzi na akapiga sosa akampatia, akamwambia pelekea babako. Mais malheureusement Yakobo alienda, alijikaza juu alimvalishana nguo ya Esau, inanuka mwili ya Esau, mais malheureusement sauti ya kuweza imite. Bakia wewe, usipendake jifanye mtu mwingine. Bakia wewe. Maandiko yanasema anafika kwa babake anamwambia papa, chakula hii. Babake asema, mtoto wangu Esau umekiambia sendi. Kia nikugusa. Baba anamunusa anasikia ni harufu kabisa ya Esau. Na akamwambia bien, sauti yenye nasikia ni sauti ya Yakobo hii. Odela harufu ngozi ni mwili ya Esau. Harufu ni ya Esau, mais sauti ni ya Yakobo. Mais quand même akambariki. Kumaliza tu mubariki anatoka. Munisikie bien. Mko asikie histoire. Anatoka tu hivi. Esau naye kumbi iko mafiga anaivisha. Anakia na chakula. Hodi karibu. Nani? Ni mie mtoto wako Esau. Esau unarudia tena unakia fani. Papa ulinituma niende kuindia, nimepata sasa na nimemaliza piga chakula hii. Babake ase, mwametoka humu ni nani sasa? Se haiko mi, se ya, maana ni mdogo wako. Se manake ni yeye tu. Kisha Biblia inasema Esau akalilia babake. Na kusi baba, na mie unibariki. Me Isaka akamwambia trop tard. Vyote nilishapatia mdogo wako na vile nilivisema njo vile vitakuwa. Manake haviwezi changer, njo vile Mungu atavitimiza. Maandiko yanasema Esau akapata kolera akasema, eske ya kwanza aliniibaka droit d'aînesse juu ya sauce, na leo tena naiba nikiwa alimpatia jina ya Yakobo. Maandiko yanasema akakuwa furieux na akasema, siku baba atakufa, mie Esau ndaua Yakobo ndugu yangu. Muretenir ile maneno. Aseme akajire, manake akaweka naziri ya kuua ndugu yake, akasema le jour de la mort de mon père vont approcher et je tuerai Jacob mon frère à cause de la bénédiction qu'il m'a usurpée. Manake kitaacha bauwe Yakobo ni baraka yenye aliiba ndugu yake. Na zile habari zikajulikana kama Esau iko tayari kuua Yakobo. Njoo na baba na mama bakakonseye Yakobo, garçon kimbia, ukibakia hapa batakuua. Yakobo wa leo angesema niko na ahadi ya Bwana, siwezi kufa, sitaenda fasi. Ona, uko na ahadi lakini haujui itatimilika wakati gani. Ukiona danger kimbia hayo. Ile kutia kifua mbele utabomoka. Unaona wanakugeuzia bora. Ase itadunda. Yeah. Utashtukia ushahamishwa tayari. Ndio maana Biblia inasema roho na akili vifanye nini? Kukuwa na promesse siacho unatembea kiujinga ujinga. Ukiona mtu yuko na hali mbaya juu yako ya kukuua, kwepa. Kiroho mingi ase Yesu alisema mtapewa sumu na hamtakufa. Kisha unaona wanakutilia hayo. Ase Yesu ataniponesha sumu, utakufa. Sijui kama tuko pamoja. Geukia jirani mwambie malgré kukuwa na Mungu sikuwe mjinga. Mwambie pia ukiona danger kwepa. Mtasema sikuwaambi.
Mimi naona mtu ananizidia nguvu, siwezi jimezire kwake, nipigane naye kwa nini? Bwana sifiwe. Mimi najua ba mingi mu 2200 kilo ilitupandaka, tulikuwa nenda kaomba mpaka unasikia saa vile Yesu atakia leo na unafika mbinguni. Sasa ilikuwa nafika wakati hata danger ikasi ndapita, si Mungu iko na mie. Na ba mingi balikufaka vile. Ba mingi balikufaka vile. Ujinga inawezi acha unakufa na ahadi ya Mungu haitimilika kwa maisha yako. Yakobo mwenzetu akakimbia. Akakimbilia wapi? Padan Aram kwa muyomba yake Labani. Kule akafanya 20 ans. Mu 20 ans akatumika juu ya babibi wawili miaka 14. Yaliona Rachel akampenda. Ole bampatie Rachel. Siku ya mariage 7 ans après mtu alisumbukia mwanamke babayama. Hapokea yake anajua salaire yote njo dote ndapana kwa Rachel. Siku ya kumfanyia mariage banamletea mwanamke mugiza. Tena alionaka dada, unajua kuna wadada huku ni warembo. Sasa vile Biblia inasema Rachel était belle de taille. Asha alikuwa mrembo kwa umbo na kwa uso. Manake kuna wengine banakuwa tu warembo kwa sura lakini taille inakatala. Haiko mie, ni Biblia. Aseme elle était belle de taille. Sitaki uone mwenzako. Tusianze mwambia uko na taille yae. Mais il y a des filles unaona ni katoto kazuri na sura hakuna critique, na taille hakuna critique. Mais kuko wengine anaweza kuwa sura hakuna, mais taille inaitika. Kisi uko mwingine vyote hana. Na sura hakuna, na taille hakuna. Asa wa hivi na anakuwa na kiburi ya kukatala Mungu. Sukwe na Mungu basi atakupaka utukufu wake, na wanakuwa napita kwenye wengine wanapitaka. Bwana asifiwe. Mwenzetu Rachel, ukiona sura unaitika na ukiona taille unaitika. Maki anaenea. Njoo Yakobo akaona akasema ndakufia hapa. Akaambia muyomba yake, mimi naweza oa huyu, asa unitumikie miaka 7. Telma nampenda, akasema niko tayari kutumika miaka 7. Siku ya anamaliza anajua leo ni lune de miel na Rashu wangu. Bwana asifiwe. Mimi nazoea isema kuchekesha. Unajua dunia ya leo ba garçon na ba fille bakipendana sana, banatwalaka jina ya garçon na ya fille banabichanga juu, bana créer pseudo ya pseudonyme yao. Lakini si mwenzangu njoo Alice, mie njoo Narcisse. Njoo tu nikaifanya Narcial. Sina inabana. Sasa mniambie Jacob na Rachel, maana mara moja anakuwa Jarash. Anajua leo ndakuwa na Jarashe wangu. Kumbe Labani ashampigia faux carte au fausse carte. Usiku banamletea Lea. Lea Jacob ne kiwerewere. Uliyewakisha atatala. Kimya, maabudu inapita usiku yote. Bukisha kucha asubuhi, njoo anatanyoresha Sheri Jarash, anaona kidada mwake kwa muono hivi. Hakuna kile kinalumizaka saa vile ujikutane uko pembeni yako na mwenyewe haupendaki. Haki inatesaka. Mniambie tu saliona alisikia hii. Njoo akaenda na hasira, nenda ambia Labani, "Vie unanifanyia nini? Ayoli niletea mkubwa na sikupenda mkubwa, mimi napenda mdogo." Sikia roho mbaya Labani ase, huku kwetu kuchime ya huku. Mdogo aolewe mbele ya mkubwa. Vie Labani, sana nilipenda mdogo, si ulikuwa unajua kama mdogo aolewe mbele ya mkubwa? Si ungeniambia tu mbele. Na kamwambia, se basi juu upate humo unapendaka, nitumikie ingine miaka 7. Na ufanye na huyu ule mwenye haupendi ufanye naye siku 7, apre juma moya njoo ndakupatia huyu kipendo wako wa mzuri. Prophétiquement, Rachel ni image ya Israel, Lea ni image ya mimi na wewe. Mimi na wewe hatukukuwa na urembo yoyote juu hatukukuwa na agano na Mungu. Israeli walikuwa warembo juu walikuwa na agano na Mungu. Yesu mwenye ni picha ya Yakobo sana kuya, alikuya juu ya Israeli. Mimi na wewe Lea tukaingizwa katika neema Golgotha. Tukishamaliza na Yesu njoo tutafanya naye juma moya, Njo sasa apre kunyakuliwa ile juma mwani picha ya miaka 7 tutakuwa mbinguni na Yesu. Apre ile miaka 7 njo Yesu atarudia kupigana Armagedoni, njo arudilie Rashele wake. Mimi na wewe Lea tunaweza kuwa hatuna sura kuvutia, lakini neema ya Bwana inatupatia kenye sura ilituima. Bien-aimé, usitafute kuimpressionner watu, lakini tafuta neema ya Bwana. Neema ya Mungu ikitembea na wewe, batu watakutafuta tu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asera basi Yakobo akasema basi mwenye anapenda hachokaki. Akatoa ingine 7 ans. Tumika tumika tumika. Njoo zinenea 14. Na Yakobo hana makuta, me anapenda zala. Msikuwe na zala mingi na hamuna mali mtachia watoto. Oh, Mungu alisema jazeni dunia, dunia ilishayala. Wewe uko na kia yalisha ni ishayala watu zamani. Zala kulingana na uwezo yako. Oh, kuzala mingi njoo utajiri. Ba mingi biko na batoto mingi na ni ba maskini mpaka leo, na leo watoto wamekuwa ba maibobo. Kwa naomba Mungu sawa akikupatia ba mingi basi akupe uwezo wa kubalea. Memuone bien mudunia batajiri mingi abazale sana. Mebe habana kitu. Ase Mungu alitupatia mbegu. Acha vile. Tafuta mali ya kupatia watoto wako. Ramu hii dunia ni sa mzazi, unazala watoto wanasoma bien, wanakuvala bien, habataenda lomba lomba kwa watu na una assurer avenir yao. Njoo mzazi ule. Mimi ushazala wewe ule kufuatisha mtoto sa vile vifaranga ya kuku. Manake njoo naona mama iko na nyonyesho mwingine analia hapa njoo mpaka unataletea na bibi yako kichaa. Hamjui kama nakuzalisha ba mama yetu sana na baribishaka. Buyane naweza kwamba ukizalisha mwanamke sana, bandugu uzazi naharibisha mwili ya mwanamke. Ah, ule kuko anapiga kri kule. Hasa kama iko na papa pale karibu, papa atamwambia John ulilalamika vile. Bwana asifiwe. Yakobo akajikuta hana mali ya kuachia watoto. Njoo akamwambia mzee, nipatie sasa leo. Njoo akamwambia tupatane, ndakuwa nakulipa. Yakobo akatumikia Labani zingine miaka 6. Me Labani mwile miaka 6 akashange salaire ya Jacob zaidi ya mara 10 na hakumpatia hata different. Kwa watu ya roho mbaya anakutumikisha na hata kupatia kitu. Ah, njoo Yakobo akaona mbona ndakufa maskini tena. Yakobo alikuwa na zala. Uniambie Yakobo iko hatari. Akioa mwanamke, ule mwanamke anakia na kijakazi, ile kijakazi anageuka nyongezo ya Yakobo, anaanza zala naye. Yakobo hana mali, akazala watoto wanaume 12 na mwanamke mmoja. Hauna vya kuwapatia, me unabazala. Njoo sasa akasema Labani, il faut nipatie salaire. Labani akamwambia tutafanya hivi na hivi juu nikulipe. Basi manyama zote ziko na mimba zikizala, bitoto yenye biko na mangozi ya madoa madoa matache na markete ubebe, na yenye iko na rangi moya ngozi ni yangu. Yakobo akafanya vya kufanya, vikazaliwa matash mingi sana. Labani akamkoroga. Mtu mubaya hata mupatane naye anakukorogaka tu. Bwana asifiwe. Njoo Yakobo akasema hapa nikifuatana na hivi ndakufa mubaya. Yakobo akangombe zote za markete, akabeba makondoo na akaambia babibi yake, msilage baba yenu, tunaenda leo. Wakaenda bila kulaga. Mjaribu sasa. Kipenzi wake Rachel akaiba na mamiungu za babake. Uniambie batu biko nakimbia, biko na Mungu wa kweli, mimi anajikokotea masanamu. Ona, tosheka na Mungu mwenye uko naye. Basi kudanganya aseme mu madawa muko success. Hakuna success kwa shetani. Shetani yeye pekee iko na success gani? Shetani aliporomokaka. Na wewe unapenda uporomoke, kwa nenda tafuta solution kwa shetani. Mesa biko naenda hapa si ni 20 ans plus tard bandugu. Bandugu si ni vile. Sasa biko naenda. Kumbe Yakobo, maandiko nasema katikati ya njia Labani akaamua aende uwa Yakobo. Mekumbe hii miaka yote depuis Jacob alikimbiaka mparcours yake mbele afike Padan Aram, maandiko nasema alifika fasi mwa banaita Luz. Kufika Luz njo kualikia baptize Bethel. Aseme kalala pale, mbingu zikafunguka, kaona ba malaika kueshel biko na panda na biko na shuka. Mungu akaanza naye parcours, même si iko napitia mamoma sombre, il était en alliance avec l'Éternel. Hata upitie mamoma difficile, bien aimé, hakikisha uko na agano na Mungu. Ile mamoma difficile itapita na Mungu ataletaka wakati ya mzuri kwa maisha yako. Ase katikati ya njia Labana atamuua, Mungu akamtokea Labana akamwambia usifanye Yakobo kitu, na wakafanya amani. Après kuachana na Labani, Yakobo ana apprendre, iko naenda, anasikia de loin Esau anakuya. Oro Esau alilapaka ke siku yenye Isaka atakufa atauaka ndugu yake nani? Mkumbuke, ataua ndugu yake nani? Jacob. Ça c'est très intéressant. Yakobo sana sikia asema akatuma ba émissaire, akatuma mtu aende kutana na Esau. Esau hakupenda hata vile. Mpaka Yakobo anasema wakikwambia ni nani anakutuma useme ni mtumishi wake, serviteur wake. Yakobo ndio anamtuma na hizi mapresent. Na vyenye Yakobo alipana comme mapresent, Esau akavikatala. Maana Esau alikiaka na 400 soldats juu avenger bénédiction yenye Yakobo alimuibaka. Yakobo sana sikia Esau amekatala, Yakobo akajua atakufa. Biblia inasema et Jacob fut terrifié. Anasikia boga, anajua leo njo mwisho yangu. Biblia inasema akajitenga na babibi yake. Bien aimé, kutembea na Mungu, apprendre kujitenga. Comme Jacob l'a fait. Ase Jacob akademeure seul. Akaacha babibi yake, akaacha watoto yake, akaacha mamali zote zalikuwa nazo na watumishi. Akaenda quelque part, ye peke anaikala pale. Sana fika pale, ase un homme lutta avec Jacob. Kuanzia usiku mpaka asubuhi asubuhi. Iko napigana. Yakobo yaliwaza anaenda ikala ye peke. Kumbe aende ikala ye peke, wanaenda tuangana. Uniambie huko na ma stress, kisha mwingine anakuia mara moja ngumi ngumi. Yakobo akasema hapa nikiachilia batanifafo. Akaanza rudishia. Kumbe mwebiko napigana naye. Biblia inamuita un homme, mais ukienda mu Osée chapitre 12 le verset 4, Biblia inasema seme kuanzia usiku mpaka asubuhi, c'était Dieu avec qui Jacob luttait. Manake hapa Yakobo hakutoka aachane na watu juu aende pigana na watu, lakini alitoka juu aende onana na Mungu. Ukionekana sana mu watu utabakia bila valeur, lakini ukikuwa mpresence ya Bwana pale njo valeur yetu inaongezekaka. Bana tuangana, bana tuangana, bana tuangana. Yakobo akakuwa na nguvu. Sasa Yakobo anakuwa na nguvu, Mungu akasema acha nivunje huyu. Aseme Mungu akakamata hapa, akapakata pa, kukakuwa demi. Yakobo hawezi tena simama. Mungu ndio anamuvunja. Mu presence ya Mungu kisha banamuvunja. Mnajua inamaanisha nini? Inafika wakati tuko mu bya Mungu na mu bya Mungu banatukwaza. Mimi napenda Yakobo hakuacha Mungu juu amemvunja. Bien aimé, hata bakukwaze mu kanisa usiiache. Kuwa nakumbuka tu sacrifice za pato ishafanya mu bya Mungu na useme jamais kuabandonner, hata munikwaze ae sitabaacha. Haukukuya hapa juu ya mtu, ulikuya juu ya Mungu. Asema kamuvunja, mais malgré kumuvunja hakuacha Mungu. Ndio Mungu anaona, ah, mbona unataka kucha? Oro ukikucha watu wote bataniona, batakufa. Ndio akaanza bembeleza Yakobo. Sifike wakati na wewe Mungu aanze kubembeleza. Hasa akaanza bembeleza Yakobo, niache niende juu unakucha. Yakobo naye ndio nani? Sitakuacha usipo ona, acha Mungu na hayakubariki. Si dunia itakucheka. Mnajua Yakobo alitatuambia nini?
Nilikuya hapa na ma stress. Au moins hata nikia na stress nilikuwa sivunjiki, nilikuwa natembea bien. Kisha nitoke hapa na nimevunjika na stress yulu, nabe baliona mimi naachana nabo, si batanicheka. Usikuwa najisepare na watu waone tafuta vya maana kisha urudie hauna kia maana. Utajizaraulisha tu bure. Pale ya kwenda na unajua kwenye unaenda hakuna kenye kuingizia, bakia fasi moja. Me kama unajua kwenye unaenda kitakuingizia, hata uvunjike, toka kule na kia maana kitakuheshimisha mbele ya watu. Mais nani baulize, pourquoi Yakobo anainsiste sitakuacha usipo nibariki? Hakuna mwalisha elewa kwa tunaenda. Sasa sitakuacha usipo juu ya nini anasema vile? Jana anatambia Mungu inapita 20 mimi natembea na baraka ya Esau. Na mwenye baraka lilapaka kama ataniuaka. Sasa nikikuacha na ningali na baraka yake, anaweza niua juu ya kilapo ya lilapaka juu ya baraka yake. Meleo sitakuacha na hauni. Mbele Mungu ambariki akamuuliza jina yako nani? Yakobo hakudanganya. Yakobo akajiambia hapa nilidanganya babangu ke mimi niko Esau na niko Yakobo. Hapa mbele ya Mungu ndakuwa wazi. Bien aimé, usikuwe nafichika Mungu vyako. Kwa najiacha wazi mbele ya Mungu. Mais usikuwe najiacha wazi mbele ya watu. Oh, mimi najikonfie kwako, hata kutobola tumbo na kuweka hadharani. Mungu tu ndio mwenye anatuchungia siri. Hakuna mwanadamu hapa anakuwa fidèle kusiri. Hata sikiaka tu anawashiwa vyangu ndio anasemaka ule mwenye ulijikonfia yako naye iko na mwenye anajikonfia kako. Se Yakobo ndio jina langu. Ndio Mungu akamwambia Papa Shama, jina yako hautaitiwa tena Yakobo. Frère kuya kidogo. Ndugu kuya. Mwana kwa tu supla na kuya. We njo Jacob, eh? Ye njo Jacob. Jacob nishamvunja shuka chini. Menibana. Nibane bien na mikono mbili hivi. Niko mwambia ndugu, suniache niende. Ananiambia sitakuacha usipo. Mimi namuuliza jina lako nani? Anasema jina yake nani? Kisha mimi namwambia hautaitiwa tena Yakobo, lakini utaitiwa nani? Kumbe ukikuwa na Mungu anabadilisha jina yako. Hakuna mwalikutana naka na Mungu, Mungu akamwacha na ile ile jina. No, yawezekana ulikia hapa mgonjwa, leo unatoka hapa hauko tena mgonjwa. Ulikia hapa maskini, inawezekana utoke hapa na hauko tena maskini. Ulikuya shomeri, inawezekana utoke hapa na hauko tena shomeri. Ulikuya célibataire, inawezekana hii juma Mungu afanye muujiza kwa maisha yako. Ndugu bakia, usiende bado, shuka tu. Bana, njoo Mungu anamwambia hautaitiwa tena nani? Lakini jina lako nani? Kisha Mungu anamwambia kwa kuwa ulipigana na Mungu na wanadamu nao umekuwa mshindi. Kisha Yakobo hakuacha Mungu. Yakobo hakutosheka na jina. Yo, simsome bien. Hakutosheka na jina. Akamwambia niambie jina lako nani? Bo wewe unabadilisha jina langu. Wewe ni nani? Mungu akamwambia kwa nini unaniambia, unaniuliza jina yangu? Mungu hakumwambia jina yake. Hata unaomba Mungu, Mungu hata kujibia yote. Nifungule kidogo na nimalize. Pourquoi amwambie jina yake? Juu jina ya Mungu ya kweli jina yake Yesu. Sasa akiambia Yakobo jina yake Yesu na wakati ya Yesu kukia kudunia haiyafika, itakuwa sawa vile Mungu amempatia réponse collective inageuka réponse individuelle. Bien aimé, kama unalomba Mungu kitu hakikisha mko intérêt ya mingi, njoo Mungu atakikupatiaka. Mekenye uko napenda uitikishe watu, Mungu hawezi kikupatia. Njoo akamwambia ase, kwa nini unaniuliza jina yangu? Kisha Biblia inasema na akamubariki pale. Sato alisikia Mungu anamubariki. Njoo Yakobo anaacha Mungu. Mungu anaenda. Enda soko na boite. Enda uko na boite tu. Jibani uko na boite. Me iko na boite me haiko tena Yakobo. Ameitiwa nani? Or mu révélation. Esau alilapaka akasema siku papa atakufa ndaua nani? Ni pale ni mu 32. Mu 33 ya Genèse. Esau na Yakobo wanakutanana.
Na iko na 400 soldats juu bauwe Yakobo. Mais sasa soda banataua. Esau anabambia muache. Juu ya nini hakumuua tena Yakobo? Identité isha changer. Anataka tuambia nilikuwa na conflit na Jacob. Mais huyu haiko Yakobo, huyu ni Israel. Siwezi uwa mwenye sina naye. Si Mungu akufanyizie vile, akubadilishie na wewe identité. Narudia kubadilishia identité. Narudia kubadilishia identité. Peu importe ulikuwa faible, Mungu akurendre fort asubuhi ya leo. Ulikuwa hauna kitu, Mungu akuyalishie mifuko na mifuko. Mwenye anaiamini aipokee au nom de Jésus. Kama ukisoma maandiko, Esau alisema uwaka Yakobo juu ya nini? Juu ya benediction. Mais hapa benediction Yakobo hana tena ya batu, anakuwa na yake. Juu Mungu ashampatia yake. Mungu akupatie vyako. Hapana vyenye utachangia vyako wewe peke. Wewe ndio na wewe uko na bariki watu wengine. Na katala Mungu kukupatia vyenye viko commun. Mungu akupatie vyenye viko particulier. Mwanaiamini itembee kwake mara saba. Tia mkono kume juu, sema Baba, badilisha jina yangu na mie. Inawezekana we mdhaifu, Mungu aigeuze kuwa mwenye nguvu. Inawezekana mgonjwa, Mungu amfanye amepona. Inawezekana mwehana kitu, Mungu amupe. Na ukisoma aseme Yakobo akaita ile fasi Penuel. Kwa nini anapaita Penuel? Aseme kwa sababu maana Penuel inamaanisha la face de l'Éternel, la face de Dieu. Mnakumbuka Mungu aliambiaka Moise, mtu hawezi niona naendelee. En d'autres termes, saa yenye Yakobo alifika Penuel kwenye ni kusura ya Mungu, ndio siku yenye Yakobo alikufaka. Mungu akaua Yakobo, akaanza histoire na Israel. Ile ancienne vie yako, vie ya dépendance, vie ya maproblème, juu uko na Mungu, Mungu aimalize ile probleme yako, ikutanane na uso wa Bwana na Mungu aimalize, aanze histoire mpya na we. Nani mtu wa imani aseme Baba, anza histoire ya mpya na mie? Njo Mungu ule akikukutana na ancienne histoire anaimalizaka, anaanza na we nouvelle l'histoire. Njo ndugu Israeli ko naonana na Esau, ase bakarukiana. Mimi napenda bisema mafunuo banarukiana, olie bauane, ase bakarukiana, biko nalia. Biko nalia nini? Balikuwa na fakilio ya Yakobo mwamekufia Penuel. En d'autres termes, Esau ukitafuta uwa Israeli juu ya baraka, hana baraka yako. Mwalikuwa na baraka yako ni Yakobo, na kisha alikufia Penuel. Fika tu Penuel utalogota baraka yako. Si Mungu akupatie vyako na wewe. Biko na kuzarau juu uko locataire, Mungu akupatie na wewe manyumba zako. Biko na kuzarau juu hauna kitu, Mungu akupatie na wewe vyako. Bien-aimé, huyu Mungu anabadilishaka jina. Tunajua kwenye tumetoka naye na kwenye iko na tubeba, na wewe hata kuacha vile vile. Kwa mateso ingine nafupisha mtu. Tumetoka mbali. Mungu anabadilisha historia bayama. Na kama naibadilisha hii programu haikukia juu wakie ule ule. Kuko tu identite mpya Mungu atakupatia.